Tuko hapa Makangarawe, ama kwa namna nyingine unaweza kaita Biola kwa wale ambao pengine itawapa ugumu. Nikumbushe tu hii ni Kolila Media na mimi ni Sadati. Niko hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee. Heshima yako mzee wangu.
Nashukuru, nashukuru sana.
Wapi mwenzangu, ni kule Unjanoni au Nyekundu?
Mimi bwana, mimi ubao ubwela wekundu wa Msimbazi.
Bwana, nyinyi watani wenu wanasema siku ile nyinyi mlikuwa wengi sana kwenye gari wazee.
Kwanza ngoja nikwambie jambo. Ukiona mpinzani wako anapiga kelele, anakwenda huku na huku, ujue maji yameshamfikia shingoni.
Kwamba Yanga tayari uwezo wa kuchukua ndoa naona haupo.
Yaani ukimwona anapiga kelele, anazusha kesi, anazusha kesi. Kule alikokuwa ametimuliwa. Mwenelewa bwana. Wamekuja huku jana, nasikia tena wametuma, wamezusha kesi kushtaki TFF. Mwenelewa? Na TFF ndio mwenye ligi yake, hii ligi ya TFF. TFF ana uwezo wa kukushusha daraja kwa sababu ligi ni ya kwao. Wewe unasajili fomu anatoa wao, kila kitu chao. Huwezi wewe mwenye ligi yake kumwambia eti ya kwamba oh, una imani naye. We ni timu ambayo umeshiriki wewe, umesajili pale. Umeelewa bwana? TFF ndio yenye nguvu, ndio yenye kusimamia mpira nchi hii. Na ukiangalia hata katika kujumlisha toka ligi inaanza, Yanga ndio aliyebebwa sana. Umeelewa bwana? Kuna magoli kama kwa Bareka alifunga kosi goli la offside kabisa, na mengi tunaona Yanga ndio anayebebwa sana, lakini ya kwao hawasemi, wenyewe wanaangalia Simba tu. Umeelewa bwana? Sasa umeelewa bwana, inafikia mabwana sasa wanatapatapa. Na kwa taarifa yako, Simba mara ya kwanza walijifunga wenyewe bahati mbaya. Umeelewa?
Yaani kwenye zile mara nne mfululizo moja alijifunga.
Walijifunga bahati mbaya. Walijifunga bahati mbaya katika zile nne mfululizo. Haya mengine yaliyopita yalikuwa maduka yale. Maduka si hatuhesabu. Lakini Simba hii
Lakini msimu huu mkiwa na kikosi hicho simefungwa kwenye ngao.
wewe Simba mpaka sasa hivi imefungwa mechi moja tu kwenye hiyo ligi, na mechi yenyewe ujanja ujanja kujifunga wenyewe. Hapa katika ligi ya Tanzania timu iliyofungwa mara nyingi na timu gani?
Nafikiri ni Ken Gold.
Na Simba imefungwa mechi ngapi? Mwenyewe mwandishi.
Kafungwa mara moja na Yanga.
Na Yanga. Yanga amefunga mara ngapi? Amepoteza mchezo mara ngapi?
Mara mbili.
Kwa hiyo Simba na Yanga mbora yupi hapo?
Kwenye ubora hapo sasa nawaachia nyewe wenyewe Simba na Yanga mtaamua nani bora.
Bora ni Simba kwa sababu kwanza katika ubora, kwanza katika renki tu ya Afrika iko nafasi ya 4. Umeelewa? Yaani Simba yuko mbali kabisa. Yaani amepita vilabu vingi hapa. Yuko mbali katika renki na mwandishi hilo nalijua, na hilo sio la kufumbia macho. Umeelewa bwana?
Wao wananchi wamesema wako tayari hata kushushwa.
Kwanza hao wananchi wenyewe kujipendekeza, sisi tunaona kama King Gold tu. Sisi za size yetu akina Al Ahly hao.
Ken Gold Yanga.
Ndio nimekwambia, yani hao Yanga hao. Kwa sisi Simba kwa renki tuliokuwepo tunaona kama King Gold au kama unavyoona hizi timu zingine za nini madaraja ya chini. Si wala tuhesabu. Kwanza tumeshawabeba mara nyingi. Unaelewa vizuri. Tumewabeba mara nyingi kwenye mashindano haya makubwa. Asiyejua nani.
Lakini wao wanasema kwenye
Sasa kwa taarifa yako, Simba ishaingia fainali, yenyewe ndio ya kwanza, na hii fainali ya pili na nusu fainali klabu bingwa Afrika ishaingia. Mnaelewa vizuri. Yeye hii mechi za uchochoroni za kunifunga mimi kuruka ukuta. Umeelewa bana?
kwa maana bila kuruka ukuta akufunga.
Sasa si ameruka ukuta ile mwanzo. Kwanza amevunja kanuni. Yeye ndio atakiwa ashtakiwe. Karuka ukuta wakati kanuni sio kuruka ukuta. Hayo mbona kesi yake mwenyewe anaoyafanya yeye mbona ashtaki?
Si huwa anapigwa faini ndogo ndogo.
Nasema sio faini tu kwanza. Yeye mwenyewe akajishtaki kabisa, bwana mimi naruka ukuta, mimi nafanya hivi, mimi nimebebwa, kuliko kuona wenzangu kwa nani wenzio.
Wale wanasema pengine huwa wanarudisha na nyewe huwa mnarudi kinyume nyume.
Sasa wewe kwa taarifa yako ni akili kweli, watu wana akili, wana wasomi sijui wasomi, umeelewa? Unapeleka kesi kasi. Kesi yenyewe unaipeleka, hiyo kesi unaipeleka haina mashiko yote. Kwa mtu mwenye akili anaweza kafanya hivyo. Unakwenda kule una kibali cha TFF. Maana TFF ndio inakuzilisha kila kitu na mwenye ligi yake. Umeelewa? Umekwenda kule wewe una kibali cha TFF na mechi yenyewe unakwenda mechi yenyewe baada ya kuahirishwa unaidai pointi 3, hakuna kamisa, hakuna refa, hakuna nani. Hiyo pointi 3 unapewa vipi? Hiyo ni akili matope. Sasa tunawaambia hivyo kwamba wajifunze kupitia Simba. Kwanza alishindwa na mtu mmoja tu.
Walishai kushindwa na Morrison.
Turudi hapo kwa sababu
Kesi gani umeona wewe mwandishi? Hao Yanga wanakwenda kule wanashinda. Kesi gani? Wale wanamzuga tu ile huyo gharibu huyo. Wanamzuga gharibu kumtafuna pesa tu. Wewe wameenda na mawakili wangapi? Kwa mpata ndege shilingi ngapi? Yanga inatakiwa warudi wenye Yanga hao. Wamekaa wauni pale. Mwenelewa bwana. Wale wauni ndio wanaitafuna Yanga. Mwenelewa bwana. Wanalizusha jambo wanakula hela. Mwenelewa vizuri, lakini hawana weledi.
Turudi hapo, kuna kitu ambacho natamani kukijua kutokana na umri wako ulivyo. Hii ni mara ya ngapi kwa Young Africans kuigomea mamlaka za soka kwa maana ya TFF na bodi ya ligi toka waanze kushabikia mpira?
Mara nyingi tu. Mara nyingi, sio mara moja. Mara nyingi. Unaelewa vizuri. Mara nyingi. Simba, uzoefu wa Simba. Simba ukimwona kagoma, ujue kuna kitu kafanyiwa. Simba kafanyiwa kitu ambacho kiko nje na soka. Ndio tena anagomea uwanjani. Ndio kisikia ile kukimbia uwanjani. Unaelewa bwana? Anagoma kwamba wamefanya kitendo ambacho sio. Hata hii ya juzi. Nikusema Simba alikwenda kanuni, Simba alikwenda kwenye mazoezi. Wale mabwana wakatuma makomando wapiga. Mnaelewa bwana? Mpaka polisi wakaja sijui nani na nani. Alafu huyo meneja uwanja hatufai. We mechi imeahirishwa na TFF. Kwa nini mechi imeahirishwa? Yule bwana anaenda kuwafungulia mlango, fungua waingie ndani wakati mechi imeahirishwa. Mnaelewa bwana? Ina maana kwamba wale mabwana kuanzia huyo meneja uwanja huyo, umeelewa bwana? Hao wote hawa ni kitu hichi. Wote ni Yanga watupu hao. Umeelewa bwana? Mechi imeahirishwa bwana. Mechi imeahirishwa. Yule meneja uwanja ilikuwaje akafungulia mlango?
Labda pengine kuandikiwa barua ya kuhusiana na kuahirishwa kwa huo mchezo.
Haiwezekani wewe, haiwezekani hata siku moja.
Maana yale mambo si yanaenda kiofisi.
Sema hivi, yanaenda kiofisi lakini kwa watu wazima haiwezekani sehemu ya kuchezea mpira na niye ngoma imetangazwa na wewe mwenyewe unasikia. Mnaelewa bwana? Ngoma itangazwe usiende. Hiyo haiwezekani. Alafu ninachokuambia kitu kimoja. Utakuja kuiona Simba siku moja yacheza na kina Real Madrid kama ilivyocheza Sevilla. Real Madrid kina Bayern Munich tena kwenye klabu bingwa dunia.
Hapa kwa Mkapa.
Kwenye klabu bingwa dunia, si umeona FIFA, Simba ameleta FIFA hapa. Rais wa FIFA, wa CAF, FIFA nzima imekuja hapa.
Na Wenger.
Yanga walitakiwa wajifunze, wanajua kila mtu yuko kwenye nafasi yake. Kwa hapa kombe la ndani. Kwa ligi ya ndani hapa. Kwa Yanga ndio anayetawala. Mnaelewa, tukatai. Mnaelewa? Na pamoja na kubebwa ndio anayetawala, au sio? Na ndio anajiita mwananchi. Mnaelewa? Lakini kwenye mashindano ya kimataifa haya, toka yeye atashika bodi tu kwa Simba. Sababu Simba anacheza mpira original, mpira wanayecheza wenzetu. Simba sasa hivi yule pale ukimweka na Barcelona, mpira utaliona.
Barcelona huko Lamine Yamal.
Tutaliona ile gusa achia sijui twende kwao. Wewe mwenyewe si unaliona soka la Simba? Mnaelewa? Ukimweka na Real Madrid huwezi kuwatofautisha. Ukiwaweka sijui na Manchester City ndio kabisa mpaka soka unalifurahi mpaka unalala usingizi.
Baadhi ya mashabiki wao
We Tarimba, tulia kwanza. Maana mimi leo na uchungu nimesogea mwandishi na kama wako wa Tanzania wanione.
una uchungu sana. Ndio.
Wanione wewe, mimi naamua kuvunja nazi.
Uchungu umetokana na nini sasa?
Uchungu unaotokana kwamba haya mambo natamani niafikishe huko juu. Kwanza napenda kwamba kwanza nampongeza Mo na bodi yake yote. Mo alishahidi jamani, naona kiongozi mwenye weledi huyo. Hii Simba mimi nataka kuwekeza hapa Simba. Na nikiwekeza nataka tufikie katika ile renki ambayo wako wenzetu. Sisi tuna miaka kibao. Tunatiana vidole wenyewe kwa wenyewe, tunabishana wenyewe kwa wenyewe, hatuna tunapokwenda. Tuko hapo hapo kila siku. Tuzodoane wenyewe kwa wenyewe ni ujinga. Hivyo mama katoa ndege. Ndege ile ni ya serikali yote na amebeba bendera ya taifa. Kwa nini tusiwe wote kitu kimoja? Tunachokaria tu mimi balaa kuitetea taifa tukawa sisi wazalendo. Yanga wengine Afrika Kusini kule walioendelea ambao wako nje huko. Kuna wako watu wamenuna hapa hata kusalimiana ujirani haupo. Sasa hiyo au nikuitie mzee Kauzu huyo hapa.
Hapa kijiweni au nitie ni juu Hapa sababu ya kutosalimiana ni nini? Itakuwa vizuri.
Mjomba hapo, hem geuza maiki kwanza na nani? Huyo mjomba hapo ni Yanga kweli kweli. Lakini mjomba huyo kwa sababu ni kocha na ni mchezaji azami sana. Lakini kuna mzee hapa ukifanya masiara tu unaweza kala vichwa. Sasa kuna wako watu jirani hapa tuzungumzi sasa hivi. Simba yuko kwenye shirikisho huko. Nasema hivyo kwa sababu nasema na hii taarifa imfikie mama. Mama anafanya kazi kubwa na hapa tutapokea Afcon. Timu yetu moja lazima ifike juu. Mnaelewa hapo? Sio tunaandaa vitu timu zetu zote zinakuwa mbovu. Tufike na sisi katika renki tuonekane tumechukua kombe, tuonekane na sisi nini. Kwa hiyo nataka hiyo serikali sasa. Kwa sababu Simba ameshafikia fainali. Yanga alifika fainali. Wakatoa ndege labda na nini. Serikali iwe Bennett kuangalia kwa sababu michezo ni uchumi. Umeelewa? Kwa hiyo kama michezo uchumi, timu toka mwanzo ihakikishe hii timu ambaye imeshachukua ubingwa inaenda kimataifa. Iwe ni Yanga, iwe ni Simba, awe ni Azam, au yeyote yule. Serikali iwashike mkono kweli kweli, sio kama biashara. Umeelewa bwana? Wenzetu, serikali za wenzetu zote, michezo ndio uchumi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wachezaji wanapocheza, umeelewa bwana? Kwanza wanaonekana, pili wale wachezaji wanalipa kodi. Umeelewa bwana? Anaweza akanunuliwa serikali ikapata kodi. Au washabiki wanavyokuja hapa, lazima fedha zinaingia na serikali inapata kodi. Kwa hiyo serikali ijikite moja kwa moja kwenye kuzisupport hizi timu kwenye mechi ya kimataifa.
Basi shukrani sana kwa muda wako, tumeweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na timu yako, lakini kulingana na muda naomba tusitishe ili tupate nafasi ya wengine kuzungumza nao. Kauli ya mwisho naomba uitoe wewe kama shabiki wa Simba kuelekea mwisho wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuelekea fainali tarehe 17 pale Morocco.
Kwa sababu mimi nazungumza yenye faida mwandishi, japo ananipangia, mimi nazungumza yenye faida. Kwanza kabisa kama wameamua Simba na Yanga kuwekeza, wenzetu wamewekeza, tusajili watu wa mashindano yale, sio namsajili mtu anauza sura. Kwanza kuna watu wanaumia. Kwa hiyo wasajili wafungaji, tunataka vikombe sisi. Timu inayokwenda ifanikiwe, ivuke mipaka, waende wajitahidi wachukue vikombe. Wewe unasajili wachezaji 30. Kwa nini usajili pumba tupu? Sajili watu. Ukienda kule ufanye kweli. Na ligi hapa serikali, naiomba serikali kabla ya hiyo Simba, serikali ikamate ligi hiyo ni ya kulipwa. Ili timu, kila timu ziwe na uwezo. Sio unacheza na timu hazina uwezo hapa. Kila kutana na Al Ahly kule wewe, umesikia? Unabondwa kwa sababu ligi za wenzetu timu zote ni nzuri na wamesajili watu.
Basi
Unaelewa? Sasa mimi nachosema kwa Simba sasa, narudi kwa Simba. Simba sasa hivi na bodi yake na huyo Mo kama ananisikiliza na benchi la ufundi na wote na nini. Na kila mchezaji wa Simba ahakikisha kwamba anachezea ile nembo, mwenelewe, analipwa mshahara na yuko kazini. Watengenezeane nafasi, sio aweke ubinafsi. Mtu uko kwenye njia, sio mpanzi unakimbia tu, mtu unamwona kwenye njia mwekee. Ndio maana ikaitwa timu. Timu ni ushirikiano. Mwenelewe bwana. Na viongozi wawajibike kuwapa wachezaji stahiki zao. Mwenelewe bwana. Wasibague wachezaji. Ukibagua wachezaji umeweka uadui. Sababu na kuna wachezaji wengine tunaona hapa hawachezi, wanawekwa benchi.
Shukrani.
Na mchezaji kama siku ile Barua amemwona siku ile ya ile timu Triple R ile kapiga goli la 3. Wewe umeshaona ngoma ngumu, wale mabwana washasomwa. Kwa nini simuingize hata mtoto mdogo akamaliza shule au Rucho? Kwa hiyo wachezaji wote wajitume, wajue kabisa wanabeba dhamana wa Tanzania na watu wana uchungu humu, wana uchungu katika nyoyo zao.
Shukrani. Bado tuko hapa Makangarawe kwenye kijiwe cha kahawa hapa. Kama unavyojua jioni ikiingia mida kama hii watu wanajaribu kupasha tumbo, lakini hapa stori za mpira haziwezi kukosekana. Niko na shabiki wa Young Africans ambaye naenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na timu yake, lakini kuhusiana na mwenendo wa ligi mzima. Heshima yako mzee wangu.
Marhaba, ujambo bwana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hilali.
Wewe kwa namna ambavyo unaona mwenendo wa ligi, wewe kama shabiki ya Young Africans una maoni gani kuhusiana na mwenendo huu?
Mwenendo sio mbaya sana, ila bali mapungufu yanapatikana kibinadamu. Lakini narudia kusema mwenendo sio mbaya sana, ila mapungufu yanapatikana kibinadamu. Kama mwanadamu lazima mapungufu yawepo. Hakuna aliyokamilika katika chini ya ardhi, chini ya mbingu akawa amekamilika. Wote ni lazima waone mapungufu, haijalishi ni refa au wachezaji, lazima mapungufu yapatikane. Hawana macho mawili, hawana macho manne, wana macho mawili tu, ila bali tu lazima macho apepese na apoteze kwa namna moja au nyingine. Sawa sawa bwana.
Mbona kwa upande wa Young Africans mmeonekana mkitupa lawama nyingi sana kwa marefa kwamba upande wa pili wanabebwa kwenye mechi zao, ili ambao wanasema vitu kama hivyo wako sahihi kwa namna wewe unavyotazama?
Kwa mtazamo au kwa mtazamo wa wao, ila kila mmoja na mtazamo wake na kila mmoja na maoni yake. Kama refa kama refa ni mwanadamu kama mwanadamu. Narudia kwa mara ya pili, refa kama refa ni mwanadamu kama mwanadamu, ana mapungufu yake na ana maoni yake. Anaweza akaona macho akapita kwingine akapitiwa, akatengeneza penalti isiyo kwa penalti, akatengeneza goli pasipo na goli. Unasemaje kitu kama hilo? Hilo jambo linawezekana. Sawa sawa. Ikiwa ni mwanadamu na mapungufu yawepo.
Kwa namna ambavyo ligi inaendelea, unaona nafasi ya Young Africans kutoa taji la 4 mfululizo la msimu huu?
Anastahili kuchukua. Anastahili kuchukua sababu uwezo wake unakubalika na anaweza. Ipo hivyo.
Na huku mtani anakuja moto na vipolo vyake.
Nafikiri atamaliza ikiwa sahihi, na imani atamaliza. Young African lazima amalize.
Na nyinyi mmesema mpaka sasa mmebakiza mechi tatu ambazo mnazijua, licha ya ratiba inaonyesha kwamba bado mechi 4 mchezo kwamba dhidi ya Simba ambao umepangiwa tarehe kwa tarehe 15 Juni inabidi muingie uwanjani na Simba Sports. Lakini uongozi umesema hawachezi mchezo huo. Kwako wewe kama shabiki una maoni gani kuhusiana na hilo?
Kama shabiki tunahesabu ni mechi 3 kwa 4, ambapo ya mwisho ni ya Simba Sports Club. Lakini hizi mechi 3 tutazipiga. Lakini hii mechi ya mwisho ambapo ni ya Simba Sports Club ni kutokana na maoni na mipango ya viongozi wetu. Endapo wataridhia na sisi tutakubali, endapo watakataa na sisi tutakataa. Yote yako juu yao.
Manake kwa wewe uko sawa na uongozi walichokisema kwamba mchezo wa Simba hawautambui na hawatotokea uwanjani.
Ukifuata mustakabali wa yaliyojitokeza hapo nyuma, unaweza ukasema kwamba kama mshabiki mimi naweza kasema kwamba tusiingie, tulishamaliza mchezo. Tusiingie, tulishamaliza mchezo. Aidha viongozi wakisema tuingie, tutafata mwendelezo wa viongozi. Ila kama mashabiki ndio wananchi wenyewe na ndio wenye timu yao, wakisema hapana, na sisi sote tutasema hapana. Ipo hivyo.
Mimi nataka ujibu swali hili kama mdau wa michezo, unaona swala hili lina afya mzuri kwenye mpira wa Tanzania kwa msuguano unaoendelea kati ya bodi ya ligi na Young Africans?
Bodi ya ligi na Young African msuguano sio mzuri. Ina maana mpira unaendelea kushuka siku hadi siku. Unaharibika, unaharibika siku hadi siku. Unakuwa ni mbovu siku hadi siku, kulingana kati ya bodi ya ligi na wananchi.
Unafikiri tatizo kubwa, chanzo cha yote ni nini zaidi?
Utaratibu na kanuni zisizoko za ukweli. Unatengeneza kanuni, unatengeneza kanuni lakini uifuatilie jinsi kanuni inavyotarajia kuwa ilivyo. Lakini kanuni ukiendea kinyume na kanuni yenyewe, ina maana tayari utakuwa unaharibu kanuni yako uliyotengeneza wewe mwenyewe.
Kwa maana bodi ya ligi wao wameharibu kanuni yao ambayo wameitengeneza wenyewe.
Kanuni walitengeneza wao kama wao, wameiharibu kanuni kama wao wameiharibu wenyewe. Sababu ukisema hiki hapana, sema hapana moja kwa moja. Usiseme, ukisema hichi ndio, sema basi ndio moja kwa moja. Sasa huwezi kusema hapana afu ukasema ndio, au ukasema ndio ukasema hapana. Ina maana unaharibu wewe mwenyewe. Kwa mtazamo wangu,
Kwa maana kwa mitazamo kwa baadhi ya wadau wa mpira kwamba endapo hamtatokea hiyo tarehe 15 basi mtapokonywa alama 3 za siku ile ya mchezo, lakini pia mnapokonywa alama 15. Uko tayari kushika nafasi ya 6 msimu huu?
kama viongozi, narudia kusema kama viongozi wataridhika, nasi tutasema ndio. Kama viongozi watasema sawa, tutasema ndio. Na sisi tutakubaliana na wao.
Basi shukrani sana. Kawa njema.
Asante sana. Asante sana. Na meza vitu bila.
Wakati wote nilikuwa hapa Makangarawe kwenye kijiwe cha kahawa. Kama unavyotazama watu ni wengi ambao wapo katika eneo hili kwa ajili ya kupata 1 2 3, kupasha tumbo joto kidogo. Wameweza kuzungumzia mpira mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, lakini wapo wadau wa mpira ambao wamezungumza mawili matatu kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwenye soka la Tanzania, hususan hawa wababe wawili wa Simba na Yanga. Kama ujuavyo, Misuguano imekuwa ni mingi sana baina ya hizi timu, hasa hasa upande wa Young Africa dhidi ya bodi ya ligi ambao kila mmoja anakinzana kwa upande wake wakiamini uko sahihi. Muda wote ulikuwa nami Sadati Lemula na hii ni Kolila TV. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment katika mitandao yetu ya kijamii, tu follow kama Kolila Media, Twitter, Instagram pamoja na TikTok. Mpaka wakati mwingine.